Mikakati ya kutafuta amani katika maeneo yaliyoko mipakani ya Kenya, Ethiopia, Uganda na Sudan Kusini inaendelea, na ni mikakati ambayo imewaleta pamoja viongozi wa maeneo hayo na nchi hizo ili kuhakikisha wakazi wa maeneo hayo wanatangamana kimaendeleo. Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amesema kama mlinzi wa amani ataongoza katika kuwezesha ajenda ya amani na kutetea kuishi pamoja kwa amani miongoni mwa jamii za Ateker ambao alisema kuwa wana asilia moja na ambao huzungumza lugha moja.
We want to ask the community of Ateker that gone are days when we used to die or to pursue a cow and lose the entire property that you previously owned. Gone are days when a people that speaks the same language, that has the same accent, go ahead killing one another because of nothing.
Gavana alizungumza hayo akiwa Kangateni nchini Ethiopia wakati wa siku ya kwanza ya tamasha la amani na utamaduni ya Nyangatom kanda ya Omo Kusini lililofanyika Nyangatom, Ethiopia.
I want to thank the Nyangatom, to thank the Surma, to thank the Dongiro, the Toposa, the GA, the entire Ateker community for really coming together today to celebrate this cultural day, which I've really witnessed as one of the most colorful compared even to the one we celebrated some 4 days or 5 days ago.
For the peace initiatives. We are part of that initiative, and we want to support you as our leaders to ensure the region is peaceful.
I want to thank the government of Ethiopia and the people of Ethiopia for giving us an important opportunity to celebrate our culture.
Waziri Mkuu wa zamani wa Ethiopia Hailemariam Desalegn alikuwa mgeni mkuu katika siku ya kwanza ya tukio la siku 10. Gavana aidha amesema atahakikisha jamii zilizohudhuria zitaendelea kushiriki katika sherehe za amani ili kuadhimisha siku za kukaa pamoja.
With the peace caravan, it has bared dividends because in the 4 years there has been engagement of elders and warriors to be able to understand that we are one and the same people. Now that we speak the same language, we share the same culture, we are pastoralists. So there was need for us to engage and live cohesively. So today, that peace dividends has borne fruits because the governor of Turkana, together with the former Prime Minister of Ethiopia, graced the event, and they were able to celebrate the peaceful coexistence of the two communities.
Alilaumu mipaka na kutaka suluhu ya mipaka kupatikana haraka iwezekanavyo. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.
A small, the first program we have.